Tena na shukran za dhati, unaendelea kutazama jukwaa la KTN, suala nyeti likiwa ni swala la afya ilipo miaka 55 baada ya Kenya kujipatia uhuru. Hebu tupate kauli ya Rais Uhuru Kenyatta kuhusiana na hatua tulizopiga kama Wakenya katika sekta hii ya afya.
With better health and nutrition, Kenyans today are living nearly twice as long on average as their fathers did at independence. Moreover, far few mothers die in childbirth. We have cut child mortality to a quarter of what it was in 1963, and in the last few years, we have greatly accelerated this progress.
Naam, kauli yake hiyo Rais Uhuru Kenyatta. Mtazamaji, hizi hatua ambazo rais anahakikisha kwamba tumepiga hatuwezi kuzipiga bila waganga. Waganga wengine wanatoka KMTC na ndio maana tuko naye Profesa Michael Kiptoo ambaye ni msimamizi mkuu wa KMTC. Na hatua hizi ambazo anazungumzia daktari zimepigwa na baadhi ya changamoto kama tulivyokuwa tukizungumza. Kwa mfano, kujinata kwa baadhi ya madaktari kama wale wanaotoka katika vyuo vikuu chini ya KMPDU wakitoa taarifa yao, na vile vile wale ambao wanatoka KMTC. Umesema swala hili linaendelea kusawazishwa. Tofauti hawa madaktari wawili ni ipi, Mkenya wa kawaida akiangalia, na mnaweza kusuluhisha vipi kusiwe kabisa na vuta nkuvute katika hospitali zetu?
Ukiangalia katika hawa ambao wanatoka vyuo vikuu na wale wanatoka KMTC, masomo wanayoyapata ni yale ya ustadi. Nikisema hivyo ni ya kuwa wote wamepewa skills ambao wanaweza hudumia Wakenya vilivyo. Kile kitu ambacho kiko ni ya kuwa kuna structures ambazo ziko clear kabisa ya kuwa nani atafanya nini, mkuuzi wa clinical officer, medical doctor, nurse, technologist, zote hawa lazima washirikiane ndio wafanye kazi pamoja.
Unaweza tueleza pengine kwa faida mtazamaji, Profesa, huyu afisa wa afya nyanjani, clinical officer, na daktari ambaye alisomea labda kutengeneza ama kuangalia masikio na kadhalika, watakuwa mmoja anafanya mpaka wapi? Ama daktari tu aliye na shahada ya degree anafanya nini na yule mwingine anafaa asifanye nini?
Kulingana vile nimesema kwanza ni ya kuwa ushirikiano kati ya hawa wote wawili ni lazima iwe. Kwa kuwa yule ambaye amehitimu kutoka chuo kikuu, unaangalia kuna unapofanya kitu inaitwa una specialize katika vile umesema, kama ni macho, kama ni masikio na hizi vingine. Sasa yule anayefanya hiyo specialization, kuna zile basics ambazo huyu clinical officer atafanya, kuna ile consultant atakuja kufanya zingine. Ukiangalia kama surgeries, kuna surgeries tofauti tofauti, na kabla ya consultant aje, ukijua ya kuwa consultants ambao wako sasa ama ambao wanahudumu katika Wizara ya Afya ni wachache kulingana na ile demand tuko nayo, lakini clinical officers na nurses wanashirikiana pamoja ili kuhakikisha ile specialized treatment nayo itachika, ndio sasa yule ambaye amekuwa consultant ndiye atafanya hiyo.
Kwa hivyo huu mzozano unatoka wapi? Kama wanaweza kufanya kitu kimoja na pia mtu ajue mimi nitafanya hapa, mwingine pale, mbona kuwe na huu mzozano
Nafikiri hiyo ni kawaida. Kama kuna tatizo kidogo ama hapa na pale, hiyo ni mambo ambayo kuna njia ya kutatua. Na Wizara ya Afya imechukua hiyo jukumu tayari kutatua hiyo.
ya kuweza kutatua? Nafahamishwa kwamba muda hauko nasi, lakini tumalizie na swala hili ambalo litakuwa Wakenya wengi sana wanalisubiri. Kesho Rais Uhuru Kenyatta atakuwa anakwenda Kisumu kuweza kuzindua ule mpango wa mwigo ama mpango wa kwanza kabisa wa jaribio la afya bora kwa wote, ukipenda UHC. Kisumu, Isiolo, Machakos na Nyeri ni baadhi ya zile kaunti ambazo zimeteuliwa kuweza kufanyiwa majaribio. Tumeona hivi tayari kuna sakata ya NHIF, mamilioni ya pesa kuibiwa. Ni mpango ambao unaonekana kidogo unalemaa. Mfumo wa 26333 ambao ni wa elimu mpya pia nao umegonga ukuta na imetangazwa kwamba tutarejelea 844 ama 844. Tufanye nini huu mpango ukianza usigonge ukuta, Profesa?
Kile ambacho tunataka kufanya ni ya kuwa sisi kama Wakenya tunataka tuielewe ili tuimpress hiyo UHC ili tuweze kuwapatia matibabu ambayo inafaa. Na mipango ambayo imewekwa katika launch ya kesho, na pia nami nitashiriki katika hiyo launch kesho, ni kama KMTC tumetengeneza programs za kutosha ili tuweze kuhakikisha ya kuwa wale wanafunzi ambao wanahitimu katika vyuo vyetu wameelewa maneno ya UHC na ni nini inatakana ifanywe katika mashinani. Kuna wale ambao tayari kama KMTC tumewapa mafunzo, wanaitwa Community Health Extension Workers, ambao watakuwa kule katika household level mashinani ya kuhakikisha ya kuwa familia ama jamii inapata mafunzo ya afya, ile basics, hata kusafisha mikono na mengine yote, ili tufanye prevention badala ya kutibu.
Naam. Ya kutibu. Na Profesa, wengi wamepoteza matumaini na huu mpango wa bima na afya ya taifa ukizingatia yanayofanyika katika NHIF. Itakuwa na tofauti gani UHC ili Mkenya aikumbatie kama wanavyosema?
Kitu ya kwanza nataka nikuhakikishia ni ya kuwa mikakati kamili yamewekwa na rais atayatangaza kesho. Hii imepangwa kamili na nina uhakika itafanya. Kile kitu tunachotaka tufanye sisi kama wananchi ni tukubali, kwa sababu hizo ni pilot counties, ili baada ya hiyo sasa counties zote tutakuwa na free health services. Maneno ya bima itashughulikiwa kamili.
Kwa ukweli yako mahakamani yanashughulikiwa. Hebu nisome jumbe zako mbili tatu kabla ya kuagana na Profesa Kiptoo. Mtazamaji, naona ujumbe wako Dennis Prit anasema kwamba Lofty, sijivunii hata kidogo, madaktari wameacha kutibu na sasa hivi wamekuwa matapeli wa hali ya juu. Jameni, kunani? Serikali nayo imeshindwa kuweza kuchunga pesa za NHIF na kuweka sheria za kumlinda mgonjwa. Kusomea udaktari ni ghali mno pia, imebakia tu kuwa karia ya watoto wa mabwenyenye. Lofti, soma ujumbe wangu pia mimi. Unaitwa nani? Naitwa Daktari Joshua Nyameo na usoma. Unasema kwamba kelele tu tumezoea, utasikia kesho mwendani wake amepatwa na ufisadi kwenye hili ama lile, hata wakichange sarafu ni ile ile tu, na viongozi wetu bado wanabaki kuwa wafisadi katika sekta zote, hata katika hii sekta ya afya. Sijivunii Lofti. Karis Waka Halif pia anasema naye pia mimi sijivunii na hali ilivyo. Tumalize kauli za Wakenya zote tatu nilizosoma, wanawakilisha wengine mamilioni. Wengi wanasema hawajivunii, hawaridhishwi. Unawaambiaje tukimaliza?
Nataka niwaambie Wakenya ya kuwa mikakati imewekwa kamili, na yule anayesema ukitaka masomo ya udaktari ni ya wale mabwebwe, mabwenyenye, hiyo sio kweli, kwa kuwa ukiangalia katika vyuo vyetu vikuu, mtoto yeyote anayepata nafasi na anahitimu anapewa nafasi ya kusomea udaktari.
Mabwenyenye. Naam. Inamgharimu shilingi ngapi mtu kusomea miaka mitatu pengine?
Ukiangalia serikali, ukienda public universities ama vyuo vyetu vya umma, utakuta iko na subsidy ya kutosha, kuna loan ambayo unapata kutoka HELB, na ukiangalia ni pesa kidogo kulingana ukikadiria labda kwa hiyo kwa mwaka moja labda kulingana na ile msasi atalipa direct katika chuo labda 50,000, alafu ile ingine serikali inaingilia hapo.
Kama ngapi kwa kukadiria, Profesa? Naam. Aha. Inaingilia na kusaidia.
Haya, pia kuna HELB ambayo unapata loan ili ukiajiriwa baadaye unalipa polepole. Hata mimi mwenyewe nimelipa yangu ili wengine wapate nafasi ya kusoma pia.
Aha. Aha. Naam, shukran sana Profesa Kiptoo kwa kuweza kufika. Pengine niangalie swali letu hapa nikukumbushe, nitasoma mbili tatu kabla ya kuagana. Je, mtazamaji unaridhishwa na hali ilivyo katika huduma za afya miaka 55 baada ya Kenya kujinyakulia uhuru? Mtazamaji sema nasi, je, unaridhishwa na huduma za afya miaka 55 baada ya Kenya kupata uhuru wa kuwa huru? Mbili za mwisho hapa, Tony Hopna anasema afurahishwa hapa na ule ujumbe wa Rais Uhuru Kenyatta kuweza kusema hali iko shwari kabisa katika sekta hii ya afya. Profesa Michael Kiptoo ambaye ni msimamizi mkuu katika Vyuo vya mafunzo ya matabibu KMTC amekuwa nasi kwenye Suala Nyeti. Miaka 55 baadaye, afya iko wapi? Mimi naitwa Lofti Matambo. Shukrani za dhati kwa kuwa nami kwenye jukwaa la KTN. Asante kwa wote waliofanikisha mpango mzima. Nipe dakika 10.